Alhadithu sabi wasabun wa an Thawbana radhiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariya faamarahum an yamsahu ala al-asaibi, yani al-amaima, wat-tasakhin, yani al-khifaf. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawud, sahahu al-Hakim. Ipokewa na Thawbana radhiyallahu anhu anasema Mtume saa sallam alipeleka kikosi cha wanajeshi. Ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariya, Mtume saa sallam alipeleka kikosi cha wanajeshi. Faamarahum an yamsahu ala al-asaib, akawaamrishe wapake maji juu ya vilemba vyao, yani al-amaim, vilemba, watasakhin, na hizi khifaf, hofu, yani al-khifaf, wapake maji juu ya hofu tu kwa kuwasahilishia. Faamarahum an yamsahu ala al-asaibi, yani al-amaima, watasakhin, yani al-khifaf. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, sahahu al-Hakim. Darajatu al-hadith, alhadithu sahahu al-Hakim wa wafaqahu adh-Dhahabi fi talkhisihi. Qala fi al-Muharrar rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Abu Ya'la al-Musili wal-Hakim, wa qala ala sharti Muslim, wa fi qawlihi nadhar, katika kauli yake hii kuna nadhar, kuna maoni. Fa inna min riwayati Thawr ibn Zaid, fa innahu, kwani hiyo katika riwaya ya Thawr ibn Zaid an Rashid ibn Sa'd an Thawbana wa Thawr lam yarwi lahu Muslim, huyu Thawr hakumpokelea alimamu Muslim, hakupokea kwake, bali infarada bihi al-Bukhari, alimamu al-Bukhari infarada biriwayatihi an hadha Thawr. Wa Rashid ibn Sa'd wa in lam yahtajja bihi ash-shaykhani, Rashid ibn Sa'd hata wasipomtolea hoja Bukhari na Muslim, faqad wathaqahu Ibn Ma'in wa Abu Hatim wal-Ijli wa Yaqub ibn Shayba wan-Nasa'i wa khalafahum Ibn Hazm wal haqqu ma'ahum, haki iko pamoja nao. Kwa hadithi ni sahihi. وقال الحافظ في الدراية إسناده منقطع وضعفه البيهقي. وقال البخاري حديث لا يصح. الإمام البخاري سمع حديثه هيكسيه. مفردات الحديث: سرية، بعث النبي صلى الله عليه وسلم سرية. سرية جمعها سرايات، وهي القطعة من الجيش، ni kikundi cha jeshi. Sumiyat sariya liannaha tasri fi khufya, imeitwa saria sababu kinakwenda kwa kujificha. Wa hiya ma baina khamsati anfusin ila 300. Saria ni watu walio baina kuanzia watu watano mpaka watu 300. Wa hiya min alkhail nahwa 400, na hiyo saria kwa upande wa farasi ni kiasi cha farasi 400. واصطلح علماء السيرة النبوية على أن كل جيش لم يكن فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمى سرية، وكل ما حضر فيه صلى الله عليه وسلم يسمى غزوة. Kila kikundi cha jeshi ambacho mtume hakushiriki kinaitwa saria, na kila kundi la jeshi ambapo mtume alishiriki inaitwa ghazwa. Hii ndio wamefarikisha ahlu sirati nabawiya. Al-asaib, al-asaib mufraduha isaba wa hiya ma usiba bihi ar-ra'su min mindilin wa nahwihi, ni kile kitu ambacho kimefungwa kwa kitu hicho kichwa, iwe ni mindil na mfano wake. Kama ni ile mkechi mtu atajifunikia kichwa ajifungi kama kilemba, pia inaingia, ndio asaib. Al-amaib mufraduha imama, imama ni mufrad, al-amaib ni jamu. Wa hiya ma yulaffu ala ar-ra'si, imama ni kile kinachozungushwa juu ya kichwa, ndio kilemba kile. Kile kinachozungushwa juu ya kichwa ndio kinaitwa imama, kilemba. At-tasakhin bi fathi tai naw'un min al-khifaf, hii ni sampuli katika hizi hofu. Qala Thalab la wahida laha min lafdhiha, hakuna mufrad katika lafdhi hili la tasakhin. Tasakhin imekuja hivi hivi tu, ni jami, haina mufradi yake. Yani al-khifaf au al-akhfaf, ndio hizo hofu tasakhin. Ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii. Awalan, Jawazu lmashi ala alkhimama walkhifaf fi safar, inafaa kupaka maji juu ya kilemba na juu ya hofu safarini. Pili, kama yajuzu fi safar fa innahu yajuzu aidan fi lhadar, kama inavyofaa safarini pia inajuzu pale pale mjini. Farukhsatu amma, ruhusa hii inaenea sawa, mtu yuko safarini au yuko mjini, yajuzu kupaka maji juu ya kilemba, pia yajuzu kupaka maji juu ya alkhifaf, hofu mbili na soksi. Alfaida thalitha fihi taalimu aljeish walghuzah walmusafirin ila ma yahtajuna ilayhi min alahkami alshar'iyya. Katika hadithi hii kuna kuwapa mafunzo wanajeshi na wasafiri kwenye mambo ambayo wanayahitajia katika hukumu za kisheria. Kuwapa mafunzo wanajeshi katika hukumu ambazo wanazihitajia. Fafihi tambihu ulati lumur wa quwadi ljuyush wa kibari rijali lamni an ya'nu bitawiyati junudihim at-tawiyata ash-shar'iyya. Katika hadithi hii kuna kuwapa tambii wale viongozi wa nchi na wale viongozi wa majeshi na wale wakubwa wa usalama, watilie umuhimu jambo hili la kuwafundisha wanajeshi wao, kuwafundisha hukumu za kisheria wanajeshi, la siyama fil ahkami allati yahtajuna ilaiha, hasa hasa katika hukumu ambazo wanazihitajia, wakiwepo safarini, wakiwepo wapi, wawafundishe hukumu za Uislamu za masala haya ya ibada. Alfaida arabia anna al-ansaba fi tawjihi al-amma wa irshadihim an yu'tu min al-ilmi almasail allati hum fi hajatiha, jambo ambalo linanasibu zaidi watu katika kuwaelekeza watu wa kawaida wanaosoma na kuwaelekeza kwa maswala ya ilmu, an yu'tu min alilmi, wapewe katika ilmu almasail allati hum fi hajatiha, maswala ambayo wao wanayahitajia. Wafundishwe masala ambayo wanayahitajia, kama hapa tulivyofundisha, tunafundisha masala ya ibada ambayo kila mtu anahitajia. Tumeanza kufundisha tahara, tukafundisha udhu, ambapo kila Muislamu anahitajia masala haya. Wallati taduru fi muhitihim alhadir liannahum fi hajatiha alan, masala ambayo yanazunguka katika mji wao, kwa sababu wao wako katika haja ya masala hayo sasa hivi. Alfaida alkhamisa sifatu mashi limama, namna ya kupaka maji kilemba. Huwa an yamsaha biyadihi almubtallati bilma dhahira alimama duna batiniha, ni kupaka kwa mikono yake iliyoroweshwa maji. Aroeshe maji mikono, halafu apake dhahira alimama, nje tu ya kilemba chake, duna batinaha, si ndani ya kilemba. Apake maji nje tu, kama vile unavyopaka maji kichwa ndivyo unavyopaka maji kilemba, juu tu, sio ndani. Lianna a'laha yushbihu dhahira alkhuffi, sababu juu ya hicho kilemba inafanana na nje ya zile hofu, na tumesema hofu inapakwa maji juu tu, juu tu, si chini wala si pembeni. Kwa hiyo ndio kilemba hivyo hivyo. Wala yajibu an yamsaha mal imama ma jarat aladatu bikashfihi min arras, si lazima kupaka pamoja na kilemba, si lazima ile sehemu ambayo kwa kawaida inakuwa wazi katika kichwa. Si lazima kupaka kilemba na sehemu ambayo inakuwa wazi mtu akijifunga kilemba. Mtu anapojifunga kilemba si kwamba anastiri nywele zote, si ndio? Kuna baadhi ya nywele zitakuwa wazi, kwa mfano huku. Sasa akipaka maji kilemba, si lazima na hizi za huku pia azipake maji, mwanaelewa? Sio lazima. Ndio hapa anavyoelezea, asema wala yajibu an yamsaha ma'al imama ma jarat al'adatu bikashfihi min arras, si lazima kupaka maji pamoja na kilemba zile sehemu ambazo kwa kawaida zinakuwa wazi katika kichwa akijifunga kilemba. Alfaida sadisa, haulai alladhina Amarahum an-nabiy sallam bilmasi ala al-asaib wal khifaf junudun kathirun wa musafirun. Hawa watu ambao Mtume amewaamrisha wapake maji juu ya vilemba na hofu zao ni wanajeshi wengi na ni wasafiri. Hawa ni wanajeshi na ni wasafiri. Wa halatu sahaba radhiyallahu anhum fi taqallulihim min ad-dunya wa mata'iha ma'luma. Hali ya masahaba inajulikana katika kuona duni dunia na vitu vyake. Masahaba walikuwa hawapendi dunia kama sisi wa. Sisi tupenda sana dunia, lakini masahaba walikuwa wamejitolea, wao wanapenda akhira zaidi kuliko dunia, wanapenda akhira zaidi kuliko dunia. Na ndio maana mmoja katika masahaba katika vita, sikumbuki aidha vya Badr au vya Uhud, alipoona vita vimeshikana, anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hivi pale mimi nikiuawa nakwenda peponi? Pale nikiuawa mimi nakwenda peponi? Mtume anambia naam, unakwenda peponi. Akatupa, alikuwa na tende, alikuwa anakula, akazitupa, akaingia katika vita, akauawa. Watu wanapenda akhira, sisi tuwaweza hivyo? Sio mchezo bwana, hatuwezi, tusemeni kweli, hatuwezi. Si mchezo masahaba bwana, sio mchezo. Wamejitolea muhanga kwa hali na mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuangalia akhira. Wanaangalia akhira watapata nini. Alafu hawa mashia wanaotukana masahaba, hawa mashia marafidha wanaotukana masahaba. Allah anawasifu katika Qur'ani, wao wanawatukana masahaba. Watu waliojitolea kiasi hicho wakapigana jihadi na Mtume bega kwa bega, halafu watokea watu wanawatukana, wao hawajafanya lolote katika dini. Mashia wanawatukana masahaba. Pana Uislamu kweli hapo kwa mashia? Tayib, qala fayakunu min almuhaqqaqi anna ghaliba amaimihim wa khifafihim qadima wa mumazzaqa. Asema katika jambo ambalo linahakikishwa ni kwamba vilemba vingi vya masahaba na hofu zao nyingi ni za zamani na zimepasuka pasuka. Wayabdu minha ba'dhu mahali alfardhi, na hudhihiri kwa hofu hizo baadhi ya mahali pa faradhi. Famasahu alaiha, pia wakapaka maji juu yake. Masahaba si kwamba wote walikuwa ni matajiri, wengi walikuwa ni maskini, hofu zao zimepasuka pasuka, vilemba vyao ni hivyo hivyo. Watu walikuwa hawana haja na dunia bwana, hawana haja na dunia. Lakini sisi sio mchezo bwana. Kila mmoja ana kanzu 20 nyumbani kwake. Lakini masahaba hawana mambo hayo, wao wanaangalia mbele bwana, akhira. Kalla bal tuhibbuna alajila wa tadharuna alakhira. Qala wayabdu minha ba'du mahalli alfardhi famasahu alaiha wa sayati alkhilafu insha Allah. Itakuja ikhtilafu ya maulama kuhusu hizi hofu zikiwa zimepasuka pasuka, zina tundu, je, yafaa kupaka maji au hazifai? Ndio hapa anasema ikhtalafa alulamau fi jawazi almashi ala alkhuffi almukharraq au mukhraq. Maulama tofautiana katika kufaa kupaka maji juu ya hofu zilizo na tundu. Dhahaba al-imamani ash-Shafi'i wa Ahmad wa atba'uhuma ila annahu la yajuzu al-mashu alayhi. Al-Imamu Shafi'i na Al-Imamu Ahmad na wafuasi wao wasema haifai kupaka maji juu ya hofu ambayo imepasuka au ina tundu, walau kana kharqan wahid, japokuwa tundu moja pia haitafaa kupaka maji, au kana saghiran aidan, au tundu likuwa ndogo, haifai kupaka maji juu yake. Dalili yao wa daliluhum anna ma dhahara min mahalli alfardhi fa farduhu alghuslu. Dalili yao ni kwamba sehemu iliyodhihiri katika mahali pa faradhi, faradhi yake ni kuoshwa kwa maji, si kupaka tena ile hofu. Wa ma sutira, na sehemu iliyositiriwa, fa farduhu almashu, fardhi yake ni kupakwa maji juu ya hofu. Walghuslu la yujamiu almasha, kuosha hakutakusanya kupaka maji. Idh la yujma'u baina albadali walmubdali minhu fi mahallin wahid, sababu hapakusanywi baina ya badal na kile kilichowekewa badali. Badal ni hofu, Badal ni hizo hofu au soksi ndiyo badal. Mubdali minhu ni huo mguu ulio wazi. Kwa hiyo la yujma'u baina albadali walmubdali minhu fi mahallin wahid. Huwezi ukaosha na hapo hapo ukapaka maji hofu, haiwezekani. Wadhahaba al-Imamu Abu Hanifa ila annahu la yajuzu al-mashu alayhi idha kana al-kharqu qadra thalathati asabi'a fa akthar. Alimamu Abu Hanifa anasema haitafaa kupaka maji juu ya hofu au soksi ikiwa zile tundu ni kiasi cha vidole vitatu na zaidi. Yani vile viatu hofu zimepasuka pasuka kiasi cha vidole vitatu, haitafaa kupaka maji juu yake. Wadhahaba al-Imamu Malikun ila annahu la yumsahu alayhi idha kathura wa fahusha, haitapakwa maji juu ya hofu ikiwa hiyo tundu ni nyingi na ikawa ni mbaya. Wayuhaddadu fuhshuhu au wayuhaddidu fuhshahu al-urf, kawaida ndiyo itakaowekea mpaka wa huo ubaya wa kupasuka pasuka na hizo tundu. Kawaida ya watu wanaona kwamba tundu ngapi ndiyo nyingi hazifai. Ndio wayuhaddidu fuhshahu al-urfu, kawaida ya watu ndiyo itakaowekea muda au mpaka wa huo ubaya wa kupasuka pasuka na kuingia tundu hizo hofu. Kwa hiyo hizo ni kauli za hawa maulamaa wanne. Wadhahaba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ila jawazi almashi ala alkhuffi almakhruq. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema inafaa kupaka maji juu ya hofu hizo zilizotoboka, maadama ismul khuffi baqiyan alayhi, muda wa kwamba jina la hofu bado lipo, bado lipo jina la hofu. Wa huwa madhhabu Thawri wa Ishaqa wa Ibn al-Mundhir wal Auza'i. Wa qala Sheikhul Islam inna hadha alqawla asahhu, kauli hii ndiyo sahihi zaidi, hii ya kwamba inafaa kupaka maji juu ya hofu hata kama zina tundutundu, kauli hii ndiyo sahihi zaidi. Wa huwa qiyasu usuli Ahmada wa nususihi fil afwi an yasiri satri al-awra wa an yasiri an-najasa wa nahwi dhalik. Asema hii ndiyo kiasi cha misingi ya Imamu Ahmad na nasi zake katika kusamehewa uchache wa kustiri tupu na uchache wa najisi, inasamehewa najisi ikiwa chache, wa nahwi dhalik. Fa inna sunnata waradat bilmashi ala alkhuffaini mutlaqa, sunna imekuja ya kujuzu kupaka maji juu ya hofu mbili kwa hali zozote zizote zilivyo zile hofu mbili, ziwe zina tundu au ziko vipi, inajuzu. Waqad istafadat al-akhbaru an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sahih annahu masaha ala al-khuffaini, zimekithiri hadithi kutokana na Mtume sallam sahihi kwamba Mtume alipaka maji juu ya hofu mbili. Watalaqa as-sahabatu anhu dhalika, wakalipokea masahaba hilo. Faatlaqu alqawla bijawazi almashi ala alkhuffain, wakaachilia maneno ya kufaa kupaka maji juu ya hofu mbili. Wa ma'lumun anna alkhifafa adatan la yakhlu kathirun minha min fatqin au kharaqin, jambo linajulikana kwamba hofu kwa kawaida haziepukani na hiyo tundu na kupasuka pasuka, lazima zina tundu tu, zitakuwa na tundu. Wakana kathiru min as-sahaba fuqara, walikuwa masahaba wengi ni mafukara. Lam yakun yumkinuhum tajdidu dhalik, ilikuwa hawawezi wakazinunua mpya, kila mara wananunua mpya kwa sababu walikuwa mafakiri. Kwa hiyo lam yakun yumkinuhum tajdidu dhalik, haikuwa inawezekana kwao kununua mpya mara kwa mara hizo hofu. Waman tadabbara sharia, na mwenye kufikiria vizuri sheria hii, wa a'ta alqiyasa haqqahu, akakipa kiasi haki yake, alima anna rukhsata fi hadha albabi wasi'a, atajua kwamba ruhusa katika upande huu ruhusa ni pana. Wa anna dhalika min mahasini sharia, na kwamba jambo la ruhusa ni katika sheria nzuri ya Uislamu. Ruhusa nyingi zipo, Waislamu wamepewa ruhusa nyingi sana. Kwa hii ni katika mahasini sharia, ni katika mambo mazuri ya sheria hii ya Islam. Wa min alhanifiyati samha, na ni katika Uislamu mwepesi.
Hii ruhusa ni katika Uislamu huu mwepesi. Wal adillatu ala rafi alharaji an hadhihi al-umma balaghat mablagha alqat'i, dalili zinazoondoshea uzito umati huu zimefikia ufikisho huu wa kukata kabisa kwamba sheria hii ni nyepesi. Wa maqsadu shari' min mashru'iyyati ar-rukhsa ar-rifqu an tahammuli al-mashaqi, makusudio ya Mtume sallam ya sheria hii ya ruhusa ni kufanya upole na kuweza kubeba uzito. Kila mtu anashindwa kubeba mambo mazito, ndio maana sheria kwa upole wake imeruhusu baadhi ya mambo mazito. Fal akhdhu biha mutlaqan muwafaqatul aqida, kwa kushikamana na ruhusa kwa hali zote niko kunawafikiana na itikadi hii ya Uislamu. Amma law zala ismul khuffi minhu, ama lau zikikatika katika mpaka jina la khufu likiondoka, zimepasuka pasuka mpaka lile jina pia halipo. Wazala maanahu, na maana yake pia yameondoka. Walfaidatu minhu, faida yake pia imeondoka. Fahadha la yasihu almasu alayhi, hii sasa haitasihi kupaka maji juu ya hofu hiyo ambayo haina faida hata kuvaliwa. وعن عثمان رضي الله عنه الحديث 58، وعن عمر رضي الله عنه موقوفا، وعن أنس مرفوعا: إذا توضأ أحدكم فلبس خفيه فليمسح عليهما وليصلي فيهما ولا يخلعهما إن شاء إلا من جنابه. Mtume anasema akitawadha mmoja wenu kisha akavaa hofu zake mbili, falyamsah alaihima, na apake maji juu ya hofu hizo mbili, waliyusalli fihima, asali nazo hofu hizo, wala yakhlahuma, wala asizivue, inshaa, akitaka, illa min janaba, isipokuwa kwa janaba. Akipata janaba sasa hapo azivue, akipata janaba hapo lazima azivue, ende akaoge janaba. Bado hadithi zinaelezea masala haya ya kupaka maji juu ya khuffain na aljawrabain. Qala darajatu alhadith, alhadithu shadh, alhadithu shadhun, na shadh min anwa'i aldhaif. Qala walmahfudhu fi almashi ala alkhuffain wa nahwihima huwa at-tawqitu, iliyohifadhiwa katika kupaka maji juu ya hofu na mfano wao ni tawqit, kuwekewa wakati, ni kuwekewa wakati. Hii kauluhu inshaa, akitaka, asizivue akitaka. Unaona, hii ndio inaweka mutlaqan, haina wakati. Kwa hadithi hii ni shadh. Ashadh, wale waliosoma mustalah wanajua. Nani nikumbuka shadh ni hadithi gani? Abu Ayman, ha? Mukhalafatu thiqa man huwa awthaqu minhu, ahsant, au aktharu minhu adadan. Hey, naam, hiyo ndio shadh. Thiqa amemkhalif ambaye ni thika zaidi kuliko yeye, au amekhalif idadi nyingi ya maruwati. Kwa hadithi yake hii ni shadh. Mahfudh ni kinyume chake. Mahfudh ni hiyo iliyopokewa na huyo authaqu au huo hao ambao ni aktharu adadan. Kwa hiyo hadithi hii sio sahihi kwamba inshaa asizivue akitaka. Hapana, kuna mahfudh ni ile tuliyoisoma nyuma kwamba kumewekewa wakati, aliyeko mjini apake maji katika hofu zake na soksi zake masaa 24, msafiri siku tatu mchana na usiku. وقد تكلم ابن دقيق العيد عن هذا الحديث موقوفا ومرفوعا في كتابه الإلمام، فقال: رواه الدارقطني من جهة أسد، ووثقه الكوفي والنسائي والبزار. قال الحاكم: وروي عن أنس مرفوعا بإسناد صحيح، ورواته عن آخرهم ثقات إلا أنهم شاذ بمرة. هي شاذ كبيسة. قال محرره عفى الله عنه: والشذوذ في الحديث لا ينافي ثقة رواته. Asema ushadhi katika hadithi haupingi thika ya mapokezi wake. Walidha qala sahibu tanqih isnaduhu qawiyun lakin mukhalafatuhu liman huwa awthaqu minhu tujibu raddahu.
Hii kwamba imekhalif yule ambaye ni authaqu minhu, hii ndio inawajibisha kukataliwa hadithi hii. Wa'tibaruhu min qismi dhaifi fil hadith, na inazingatiwa katika upande wa dhaif katika hadithi. Mufradatul hadith, wala yakhla'uhuma, hii la ni nahia, la hii inakataza, illa annahu lam yuridi nahya, hakukusudia makatazo, bidalili qawlihi inshaa. Wa maana la yakhla'uhuma ay la yanzi'i al-khuffaini min ar-rijlayn, asivue hizi hofu katika miguu yake. Mufrada ma yukhadhu min alhadith, awalan fihi ishtiratu at-tahara fi almashi ala alkhuffaini, kuna sharti ya tahara katika kupaka maji juu ya hofu mbili. Tahara ni vipi? Atawadhi kwanza udhu kamili, atawadhi kwanza udhu kamili kuanzia mwanzo mpaka aoshe miguu yake. Hii ndio sharti ya kuvaa hofu. Baada ya kutawadha udhu kamili, ndio aanze kuvaa zile hofu zake au soksi zake. Wa annahu la yajuzu almashu alayhima illa idha lubisa ba'da kamali tahara, haitajuzu kupaka maji juu ya hofu hizo isipokuwa zikivaliwa baada ya ukamilifu wa tahara, baada ya ukamilifu wa udhu, zivaliwe baada ya ukamilifu wa udhu. Ina maana kwamba mtu akiosha mguu mmoja halafu akavaa hofu ya mguu wa kulia, halafu akaosha mguu mwingine, halafu akavaa hofu mguu wa kushoto, haitajuzu kupaka maji. Kwa nini? Kwa sababu tahara, udhu haujakamilika. Amevaa mguu mmoja kabla huu hajauosha, mwanaelewa? Kwa hofu au soksi zinajuzu kupaka akitawadha udhu kamili pamoja na kuosha miguu yote. Akishamaliza kuosha mguu wa kulia na kushoto, sasa avae hizo hofu zake au avae soksi zake, halafu ndio inajuzu kupaka. Tumefahamu? Kama taqaddama fi hadithi al-Mughira ibn Shu'ba, innal masha rukhsa, kupaka maji ni ruhusa, fahuwa jaizun wa laysa biwajib, ni jambo linafaa, si lazima. Waqad quyida al-amru bilmashi, imefungwa ilo amri yenyewe kwa kupaka maji. Wa yahtamilu an yakuna lilistihbab, pia inawezekana kuwa ni ya sunna, ni amri ya sunna. Qala Sheikhul Islam, al-afdalu lilabisi al-khuffi an yamsaha alayhi, bora zaidi kwa aliyevaa hofu apake maji juu yake, asioshe. Wal afdalu liman qadamahu makshufatani, na bora zaidi kwa mtu ambaye miguu yake iko wazi hajavaa hofu, bora zaidi ghasluhuma, ni kuosha miguu, iktidaan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabihi, na masahaba wake. Alfaida thalitha, alhadithu mutlaqun an at-tawqit, hadithi hii imeachiliwa kuwekewa wakati, walakinahu muqayyadun bil ahadithi al-ukhar allati taqaddamat, lakini hadithi hii imefungwa na hadithi nyingine zilizotangulia kwamba kuna wakati umewekwa kwa mtu wa mjini masaa 24 na msafiri siku tatu pamoja na nyusiku zake. Wa minha, katika hadithi hizo hadithu Ali wa hadithu Safwan radhiyallahu anhuma, min anna lilmashi muddatan mahduda, kwamba kupaka maji kuna muda uliowekewa, si mutlaqan, bila ya muda. Alfaida arabia, almasu ala alkhuffaini wa nahwihima khasun bilhadathi alasghar, kupaka maji juu ya khufu mbili na mfano wake inahusu hadathi ndogo tu. Amma alhadathu alakbar fala yajuzu almashu ma'ahu, ama hadathi kubwa, janaba, hedhi, nifas, haifai kupaka maji pamoja na hadathi hiyo. Bal la budda min khali'i alkhuffaini, bali lazima kuvua khufu mbili, wa ghaslu alqadamaini au wa ghasli alqadamaini, na lazima kuosha miguu, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam illa min janaba, lianna hadatha aljanaba ashaddu wa aghladhu min alhadathi alasghar, hadathi hii ya janaba ni nzito zaidi kuliko hadathi ndogo. Fa innahu yahrumu ala aljunubi ma la yahrumu ala sahibi alhadathi alasghar, kwani ni haramu kwa mwenye janaba yasiyokuwa haramu kwa mwenye hadathi ndogo. Alfaida alkhamisa wal akhira, Fihi mashru'iyatu salati fil khuffaini wa nahwihima, katika hadithi hii kuna sunna ya kusali na khufu mbili, wa nahwihima, na mfano wao, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam waliyusalli fihima, na sali nazo hizo khufu mbili, kama saha annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fi alayhi, kama ilivyosihi kwa Mtume sallam kwamba alikuwa akiswali na viatu vyake. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.